Yesu sio huyo. Yesu kuna siku aliingia kwenye nyumba ya Bwana, watu walikuwa wanauzauza vitu, alikuwa mkali, akasema nyumba yangu sio nyumba ya walanguzi na wezi na nini. Alifurumua furumua. Yesu mbabe Bwana. Yesu sio unavyomfikiria wewe, yani mpole namna hii. Hiyo ndio Bwana wa mianga. Yesu ni Bwana wa nini? Ni moto ulao. Ye ni moto. Anasema ye ni moto. Yaani kama kuna magonjwa na nini na ramba kabisa. Huyo ndio Yesu. Yesu wetu bingwa. Sema Yesu wetu bingwa Bwana. Yesu bingwa. Hivyo unaonaje tunazungumza habari za bosi wetu Yesu Kristo? Na mwenyewe anajisikia, yani mwenyewe yani hapo tunazungumzia sasa, japokuwa natembea kila mahali lakini napenda sana kutembelea ngurumo ya upako. Yesu yupo kila mahali lakini anapendelea sana kutembelea wapi? Mbeya City Church. Hiyo ndio bosi wetu Bwana. Kwa sisi tunamtukuza. Yaani wewe si lolote si chochote ndani ya Yesu. Pia wewe si lolote si chochote. Hakuna kujidai. Yaani wewe usijidai kwa chochote. Yesu kuna jamaa walikuwa wanajidai. Unajua sisi tulitoa mapepo na nini, akasema msifurahi kwa kuwa mmetoa mapepo. Nyie furahini kwa kuwa mmeandikwa kwenye kitabu huko. Nyie furahini kwa kuwa mmeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hayo mengine ya kutoa pepo hata wewe mbona unaweza? Kutoa pepo unaweza. Pokea nguvu ya kutoa pepo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Issue ni kuandikwa kwenye kitabu. Issue ni kuandika kwenye nini? Unaweza kutoa pepo, kufanya nini, lakini hujaandikwa kwenye. Yesu alisema mbona siwajui? Siwajui ninyi. Kweli mmefanya miujiza na nini, lakini mimi si wajui. Sio kila mtu aitaye Bwana Bwana. Haleluya. Yaani wewe komaa kwenye kitabu. Yaani wewe komalia game mpaka uwepo kwenye kitabu kile cha bosi. Sema jina lako linakuwepo mule ndani. Ndio jidai sasa. Wewe hata nizingue mwenzako nipo kwenye kitabu. Hata kama una nini mwenzako nipo kwenye kitabu. Lakini sasa na wewe usiwe na ile tabia kama ya nani ya Lazaro. Tajiri na Lazaro haujui wewe tajiri na Lazaro. Lazaro yeye alikuwa anakula makombo. Bwana nakuombea umpende Yesu na usile makombo. Unajua kuna mwingine anasema mimi nataka niwe kama Lazaro. Kweli alikuwepo kifuani kwa Ibrahimu, nilikuwa nakula makombo. Wanafikiri eti kula makombo ndio utukufu. Eti kula makombo ni utukufu. Eti unakaa unakula makombo ya tajiri. Hapana, mimi nakutamkia wewe, waje watu kula makombo yako wewe. Na kwenye kitabu uwemo. Yaani wewe kuwemo pote pote, kuwepo kwenye okoto na kwa bosi kuwepo. Unaonaje hiyo? Hiyo inakuwa imebalance eh? Yaani ukiona shida na 10,000 haraka haraka unasema tu chukua. Yaani unakuwa una mawazo. Yaani kuna mwingine shilingi 10,000 kwanza atakuwa na wazo sasa. Nikitoa 10,000 nitaishije jioni? Kesho sijui itakuwaje. Mimi nanyanyua kiwango cha uchumi wako na kinyanyua namna hii. Na kinyanyua namna hii. Nanyanyua namna hii. Kwa Christmas yetu inanyanyua uchumi wako namna hii. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kazi ya mikono yako, kazi ya mikono yako naibariki, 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 naibariki mikono yako, nabariki mikono yako, nabariki kazi ya mikono yako, nabariki ile sehemu ambayo inakuingizia pesa. Ile sehemu inayoingiza nini? Inayoingiza maokoto. Si ndio?
Ile kazi inaingiza naibariki, naibariki tarehe 25 hii na boost. Yaani mpende Yesu afu na hela ipo. Hao tujielewana. Mpende Yesu afu na mfukoni himo. Nakwambia hivi, kama unampenda Yesu afu hela ipo mfukoni, utanyanyaswa wewe. Afu kuna kipindi unaweza kuja kufanya kitu ambacho mpaka kimpendeze Mungu. Yaani unajikuta unampenda Mungu afu hela hamna. Hivi unaonaje unampenda Mungu kweli kweli afu hela hamna? Unaweza kujitokeza tu lijitu limoja, yaani hapo ndio imekuwa hali sio. Nakwambia je? Unajua ile neno ya je? Sasa je? Afu na njaa. Inabidi mwambie sawa, Mungu ajua. No, mimi nafuta hiyo kitu na kutangazia ukamate pesa na usisumbuliwe na mtu yoyote. Pokea nguvu ya uchumi katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya uchumi. Tarehe 25 hii kwako ikawe ni nguvu ya uchumi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Isaya 54.